So nikipiga picha ni makosa?
Wewe uko kazi.
Niko kazi.
So kamera wamebaki nayo.
Kamera wamebaki nayo pale.
Wana delete ama wanafanya namna gani?
Wamedelete picha zote kwa kamera, kila kitu. Wamedelete.
Hata ndio walifanya hivyo.
Na wamekurudishia kamera yako?
Wamebaki nayo.
Wacha niweke hii lens alafu.
Na umeweza kuripoti? Umeweza kuripoti hiyo tukio?
Ndio imefanyika tu saa hizi. Ndio imefanyika tu saa hizi.
Saizi hapo kwa gate.
Eh, hapa tu, hapa tu, hapa hivi, hapa hivi.
Na hao maskari wenye wamesimama.
Hao maskari wamesimama hapa hivi GSU.
Do you think IPOA inalala kwa kazi kwa sababu wanafaa kwa kuwachukulia hatua?
No, waandishi wa habari wanafanya kazi yao. Kwa hivyo waandishi wa habari wanafaa wapewe uhuru wao wa kufanya kazi. Hakuna makosa tumefanya. Mambo inafanyika hapa hivi, kila mtu lazima apige picha. Kwani tumefanya makosa gani kupiga picha?
I understand kwa hii church kuna CCTV, so kama IPOA wangetaka ushahidi zaidi kuwa umenyang'anywa kamera wanaweza kuja pale na wachukue CCTV. Lakini do you think wamelala kwa kazi yao?
IPOA wamelala, kuna CCTV, kila kitu imefanyika hapa, watu wameona kila kitu. I'm sure even some cameras here zimecapture. Yeah.
Since morning tulikuja hapa na tumekuwa tukiendelea na kusumbuliwa na wale polisi ambao wako kwa plain clothes. Do you think pia rais anafanya makosa kwa sababu kutuma plain clothes waweze kuwa wanasumbua wanahabari hapa? Kwa sababu since morning wengine wamenyang'anywa kamera hapa, tumeweza kufanya to delete ile kazi tumefanya. Do you think itakuwa ni sawa kama hatua inaweza chukuliwa?
Hatua ichukuliwe, waandishi wa habari wanafanya kazi yao. Kazi ya waandishi wa habari ni kueleza watu ambaye yanatokea. Kwa hivyo waandishi wa habari wanafanya kazi yao, IPOA pia ifanye kazi yake, maafisa wa polisi wafanye kazi yao. Sisi tuko hapa kufanya kazi yetu pia kama waandishi wa habari.
Wow.
So situation walikuchukua kakuingisha huko ndani.
Wameniingisha pale ndani, wananikanyaga, wananipiga, nimetolewa viatu, wameninyang'anya simu, wamedelete kila kitu kwa simu yangu, wamechukua kamera, wamebaki nayo.
Labda walikuwa wanasema wanakuakisi na nini?
Ati nawapiga picha, kwani nawapiga picha?
So wamechukua simu na kamera.
Kamera, simu nimerudishiwa kamera, wamekatalia, wameninyang'anya na flash disk yangu pia.
Na ni wao wenyewe wamekwambia ufute kila kitu kwenye.
Wenyewe ndio wamefuta, wameninyang'anya kamera, wamefuta wenyewe wenyewe, sio mimi nimefuta, wenyewe.
So pastor pia anaweza do you think bishop pia anafaa kuwajibika kwa sababu hii mambo inafanyika kwa kanisa lake? Kwa sababu
Kanisa ni ya bishop, ndio bishop anafaa awajibike. Kanisa ni ya kuomba.
kama anasimama kama Mkenya, do you think anafaa kusimama kama Mkenya, anaweza kurelease ile CCTV footage ndio pia hawa polisi waweze kuchukuliwa hatua?
Muhimu sana release CCTV, itatambua wale ambao wamekuwa wakinipiga pale chini. Wakitoa CCTV footage ambao mnaelewa kwamba hii kanisa ina CCTV, wakitoa kila kitu itajulikana wazi.
Alright. Okay, pole sana bro.
Mimi ingefaa niongee hata tu ameniharass pale.
Sawa.
Eh.
Hii hapa ni
Ona shida. Nirekodia asua hapo bana. Mimi wamenipiga pale vibaya sana.
So maybe uweze kutuelezea kilichotokea since uliingia hapa asubuhi.
Hawaja mtu anishikie. Ishiki hapa masi. Kwa sawa? Shike tu hivyo, ishike the other side.
Haya, sawa, tuendelee.
Sawa.
Saidia hapo.
Nini imeweza kutendeka leo? First of all, this is the sad day for journalists, not for Pastor Mwai. Analeta plain clothes, you cannot pass that road. Ukiwa na kamera, wanachukua kamera, wana delete everything. First of all, wame delete everything in my phone, in my memory card. Wamevunja kamera yangu lens moja. So I'm asking President Ruto, this is what you order your people to do. This is very wrong to a plain clothes police to do this for journalists. Yeah, sorry.
Hapo tumeweza kuongea na mwana Citizen, mwanahabari wa Citizen pale, na ambaye ameweza kusema kuwa ameweza kunyang'anywa kamera pale na mpaka sasa hivi hawajamrudishia kamera, anaweza kudelete zile video alikuwa amechukua. Do you think IPOA wamelala kwa kazi yao kwa sababu serikali, polisi wanafaa kuruhusiwa kufanya kazi yao na wana media tunafaa kuruhusiwa kufanya kazi yetu?
What I can say, even IPOA, hizi kesi zikienda mbele huwa zinaisha tu. Hizi cases tumehad cases mingi kwa maandamano, journalist wanapigwa, but hizi cases huwa zinaishia. Hakuna tujaisikia mtu mmoja amekuwa compensated about these incidents. Up to now, hakuna mtu mwenye mwaisikia amekuwa compensated about these incidents. Yeah, tunasikia story inaenda hivi. The last maandamano, one of the journalists from Nakuru alikuwa hit with the police on camera. Up to now, the same same police is working free.
So which country are we?
Maybe Bishop, hii ni kanisa na kama bishop maybe anafaa kuwajibika kukua, kwa sababu kama ana preach the true gospel anafaa kusimama na ile maybe utu na maybe kuungana na Wakenya ama maybe kuungana pia na wale polisi. Do you think itakuwa wise for him maybe to release the CCTV footage so that maybe the culprit ama wale polisi wameweza kufanya against what they are supposed to be doing, maybe waweze kuwa held capable ama held nini?
About CCTV, sijui kama unaweza ona CCTV ziko hapa but you don't know whether they are recording, zina record. So kwa CCTV tutoe, but these clips zenye zina circulate online, journalist wakipigwa. Saizi nimeachilia clip yangu, kuna the Sauma na amenitumia clip nikipigwa, sikuwa najua ana record. Yeah. Then niki